Karibu tena. Rais Donald Trump wa Marekani ameibua gumzo duniani baada ya kutangaza kuwa Marekani inatambua Jeruselem kuwa makao makuu ya Israel. Trump ameshambuliwa na viongozi kutoka nchi mbalimbali huku washirika wakubwa wa Marekani wakijitenga na usemi wake. Awali Papa Francis alikuwa ameonya kuwa huenda mzozo ukaongezeka kati ya Wapalestina na Waisraeli ikiwa pendekezo la Trump lingezingatiwa. Paul Nabiswa anaarifu.
That it is time to officially recognize Jerusalem as the capital of Israel.
Donald Trump, mkuu wa Marekani, amepiga tarumbeta yake safari hii bila kujali watakachosema wa Israel, wa Palestina ama marafiki wakubwa wa Marekani. Kwake haoni dhambi yoyote kuamua makao makuu ya serikali ya Benjamin Netanyahu yahamishwe kutoka Tel Aviv hadi mji mtakatifu wa Jeruselem.
I am also directing the State Department to begin preparation to move the American Embassy from Tel Aviv to Jerusalem.
Usemi wa Trump unakiuka mikondo waliochukua watangulizi wake wakijumuisha ule utawala wa Bill Clinton, kizazi cha George W. Bush mkongwe na kijana, sawa na Barack Obama ambao walionekana kuchukua msimamo wa kati katika mzozo wa Israel na Palestina ambao chimbuko lake ni mwaka 1947, ila sasa yuasema hajafanya hivyo kwa nia mbaya.
Today, I am delivering. I've judged this course of action to be in the best interests of the United States of America and the pursuit of peace between Israel and the Palestinians. This is a long overdue step to advance the peace process and to work towards a lasting agreement. Israel is a sovereign nation with the right, like every other sovereign nation, to determine its own capital.
Ni hatua ambayo waziri mkuu wa Israel ameichangamkia, lakini nyoyo za Wapalestina zinavuja kwa hasira. Kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas amesema mji huo unatakiwa uwe mali ya Palestina ambayo siku zote imekuwa ikitaka kuwa dola huru na bendera ya jamhuri. Saudia ambayo ni mshirika mkubwa wa Marekani pia imekashifu uamuzi wa Trump na kusema kuwa utapalilia vurugu zaidi, ikihisi harufu kubwa ya uchokozi unaoendelezwa na Marekani. Awali Uturuki ilikuwa imeonya Rais Trump dhidi ya kutangaza mji wa Jeruselem kuwa mkuu nchini Israel, huku waziri mkuu wa Uturuki akisema kutakuwa na madhara zaidi kuliko manufaa kutokana na usemi wa Trump.
Mr. Trump really tomorrow or the day after tomorrow comes up and says that I recognize the United Jerusalem to be the capital of the state of Israel, he had destroyed every chance that he will play to get the deal of the century that he has been talking about. There is no deal in the century that starts with destroying the essence of the two-state solution and the possibility of peace between the two countries, Palestine and Israel.
Nchi 8 kati ya 15 katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa zimepinga hatua ya kutambua Jeruselem kuwa makao makuu ya Israel kwa sababu ni eneo la mzozo. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umekosolewa kwa siku nyingi kwa kuonekana kuwa umekuwa ukipendelea upande wa Israel. Jambo ambalo linatia doa msimamo wa Trump ni kuwa nchi washiriki wa Marekani zimejitenga na maamuzi yake. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May hajataka kuhusishwa na mpango huo wa Washington, sawa na mkuu wa Ujerumani Chancellor Angela Merkel ambaye ameongoza Ujerumani kwa zaidi ya miaka 20. Si hayo tu, rais wa Ufaransa Emmanuel Macron pia haungani na Trump. Lakini pamoja na hayo, jambo ambalo halina mjadala ni kuwa Waisraeli wenyewe wamemwona Trump kuwa shujaa wao, magazeti ya nchi hiyo yakinadi yaliyomo katika nyoyo zao.
Historic, definitely historic. We've been waiting for it for a long time. I hope it doesn't get stuck in endless bureaucracy and waivers, and the proof is always in the pudding, but we're very excited about it.
Wamarekani wenyewe wametoa maoni tofauti kuhusiana na uamuzi huo wa rais wao.
I really think that it's a very nice, thoughtful thing that for us it's very important to know that Jerusalem is the capital of Israel, where all the historic goes back to our great-grandfathers from Abraham, Isaac, and Jacob.
President Trump comes along and basically sends two messages. One to the Palestinians, that this could slip away from you, so let's get serious, try to find a way forward to peace. But it may also send a message to the Israelis that you can trust this administration, that it'll work in a balanced way to find the security that you require and the terms that you require, at the same time satisfy the Palestinians and maybe work towards a solution.
Mzozo kati ya Israeli na Palestina umedumu kwa siku nyingi na kutajwa kuwa mkubwa zaidi katika Mashariki ya Kati. Juhudi za kupatanisha Israeli na Palestina limekuwa nyeti si tu kwa Umoja wa Mataifa bali pia nchi zenye uwezo mkubwa wa kiuchumi zikiongozwa na Marekani. Kwa sasa dunia nzima inasubiri kuona jinsi Israel itakavyofuatilia usemi wa Donald Trump ambaye anajulikana kutoa kauli zenye utata mkubwa. Paul Nabiswa, KTN News.
Tuangazie spoti sasa. Mashindano ya michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki yameendelea jijini Dar es Salaam, Tanzania, kwa michezo ya voliboli, soka na netiboli, ambapo timu ya Kenya iliifunga timu ya netiboli ya EALA kwa alama 43-18. Rajabu Hassan anaarifu zaidi.
Ni mechi nyingine tena na mpira utakwenda kuanza muda si mrefu.
Inahesabika siku ya nne ya mfululizo wa michezo kwa timu kutoka mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika dimba la Uhuru mjini Dar es Salaam, wabunge wa Kenya wamechuana na timu ya EALA. Hadi mapumziko, EALA ilikuwa mbele kwa goli 2, huku Kenya ikiwa haina kitu.
Tunacheza according to game plan, na wachezaji wangu nashukuru sana kwamba wote wanafuata game plan na wanaitekeleza vile inavyotakiwa, na tulipaswa tushinde mechi ya leo kama tulivyoshinda mechi ya jana. Tulikuwa tunajua leo tutakuwa tumechoka, tukaona lazima tu preserve nguvu zetu kwa ajili ya mechi zingine. Kwa hiyo tukacheza pasi nyingi sana, kuutunza mpira, tunafunga wakati wa kushtukiza, tunarudi tunatunza mpira, mradi zile dakika za mchezo ziishe, filimbi ya mwisho pige, sisi tunakuwa ni winners.
Dakika 90 za mchezo zimemalizika kwa EALA kuibuka mbabe dhidi ya Kenya kwa goli 3-0. Ikumbukwe juzi Kenya ilipoteza mchezo mbele ya Uganda kwa kuruhusu magoli 7-0.
Nawahakikishia Wakenya na nawahakikishia wachezaji ambao wanatuangalia kutoka nyumbani kuwa na wakati unaokuja tutajipanga vizuri, na mechi inazokuja tutazidi kujipanga. Na ukiangalia mechi ya kwanza tulifungwa 7, leo tumefungwa 3. Mechi tunazidi kukakamua, tunazidi kujipanga na tunaomba Mungu.
Mchezo umekuwa mzuri sana kutoka ile siku tumekuja huku. Watu wameweza kucheza vizuri, sisi wa Kenya pia tumeweza kushinda michezo mingi. Mpira pia tunaendelea na kujaribu na tunaendelea sawa sawa.
Mashindano yataingia siku ya 5 kwa kuwakutanisha Uganda na Tanzania katika netiboli na mchezo wa soka, kisha Kenya na Burundi katika netiboli na soka. Rajabu Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
Kwa sasa moja kwa moja na kupeleka hadi katika bunge la taifa humu nchini ili tuweze kusikiza yanayoendelea hivi sasa.
Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it. And I now put the question that Standing Order 205A, as amended, be part of the standing orders. Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Standing Order 206.
I propose the question that Standing Order 206 be part of the standing orders. Mover.
Madam Chair, we propose the amendments as expressed in the order paper, page 187.
I propose the question that Standing Order 206 be amended as proposed. I now put the question that Standing Order 206 be amended as proposed. Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it. I now put the question that Standing Order 206, as amended, be part of the standing orders. Will as many as are of that opinion say aye? Will as many as are of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Standing Order 207.
I propose the question that Standing Order 207 be part of the standing orders. Mover.
Madam Chair, this is perhaps one of the few committees that we have increased to 26. As you know, that the Budget and Appropriation Committee usually mutates into several sectoral committees to be able to handle several issues. Others will be in Treasury, others will be doing public hearing, others will be doing reports and so on. And so we felt that 26 members would be small enough to be a committee, but also big enough to serve the sectoral interests that will be expressed in that committee. We so move.
I now propose the question that Standing Order 207 be amended as proposed. Member for Nambale.
Madam Chair, on this one, I fully agree with the rationale of how busy the committee is and the mutation question. But a committee now of 27, including the chair, is the size of the old committees we had in all other committees. And even for committees not as busy as budget, like I was in finance, that was not enough. We should have had a bigger committee. I really think that this is probably rather, rather modest, and I doubt that it will help meet fully that objective of mutation while giving it a critical number.
Honorable member, you don't have a card and we don't seem to see you here.
I have not logged in, madam. But I rise to support the increase of the budget committee, madam, because considering the subcommittees the budget committee is expected to have, including one on legislative, one that will deal with the treasury, one that will deal with coordination with the different department and etc. There is need to increase the number for budget committee, unlike other committees, because the functions of the budget committee will be cross-cutting, dealing with the different committees, the chairpersons of the different committees and etc. Madam, I rise to support.
Well, I will go ahead to now put the question that Standing Order 207 be amended as proposed. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. I now put the question that Standing Order 207 as amended be part of the standing orders. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Standing Order 208.
I go on to propose the question that Standing Order 208 be part of the standing orders. Mover.
Madam Chair, we propose the amendments as expressed in the supplementary paper, page 4 of the supplementary paper.
I propose the question that Standing Order 208 be amended as proposed. And I'll proceed to put the question that Standing Order 208 be amended as proposed. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it. I now put the question that Standing Order 208 as amended be part of the standing orders. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? The ayes have it.
Standing Order 209.
I propose the question that Standing Order 209 be part of the standing orders. Mover.
Madam Chair, there's a proposal to increase this committee to 22. That is small enough to act as a committee, but big enough to concentrate on implementation. We so propose.
I propose the question that Standing Order 209 be amended as proposed. Honorable Washiali.
Thank you, Chair. I want to support the committee. Chair, if you have been in this house from the time of inception,
Many of the members who have been contributing have been raising issues of
Naam, ni hali ilivyo bungeni hii leo wakati ambapo wanajadili masuala mbalimbali, mojawapo ikiwa ni lile swala la kuongezwa kwa idadi ya wanakamati katika baadhi ya kamati za bunge ambayo iliweza kupendekezwa awali na kiongozi wa wachache bungeni John Mbadi. Tuangazie taarifa nyingine inayofungamana na taarifa yetu ya awali kumhusu mwanasheria mkuu Githu Muigai. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe pia alijiunga na mwanasheria mkuu kutoa onyo kwa Raila Odinga dhidi ya mipango ya kuapishwa kama rais siku ya Jumanne wiki ijayo.
That very authoritative statement from the Attorney General of the Republic. All I want to assure wananchi is that legitimacy of a government is not obtained through banditry politics. Legitimacy is obtained and acquired through integrity to the Constitution. And therefore the members of public should not panic. There should not be any anxiety. Those who commit criminal offenses shall be dealt as such. Our Constitution is deep and wide enough to accommodate any and every grievance. It was done through a most inclusive process of all classes of people, of all communities, professional groups, under a government of national reconciliation, and therefore even those who have grievances in NASA, the government has opened its hands and the law is wide and deep enough to address every concern. We do not need at this stage in development banditry politics that divert us from those activities that improve the life of every Kenyan. Thank you. Suala ambalo nimeshika ni kwamba are there priorities? Kuna vitu ambazo serikali inafikiri zitatangulia mjadala wa kisiasa na mambo kama haya, kwa sababu haya mambo ni siasa, na ukweli ni kwamba hapa nchini Kenya ni aibu, bado hatujaweza kuhakikisha kila Mkenya ana chakula kwa meza, na ni kwa sababu ya vitu ambazo zinaendesha uchumi. Ukiangalia jinsi tunavyoshughulikia maji, kila mwaka Mungu anatupea mvua nyingi sana msimu miezi michache, na tunawacha hayo maji yote yanaingia bahari ya Hindi, pahali ambapo maji hayahitajiki. Tunahitaji yale maji kukuza chakula. Kwa hivyo serikali inaangalia miradi ambayo inaangalia maisha ya mwananchi wa kawaida. Bei ya chakula haitoshuka mpaka pale ambapo tunazalisha chakula cha kutosha. Kwa hivyo mmeangalia Thwake Dam. Kuna jambo ambalo wananchi wamepewa propaganda nyingi sana kuhusu kitu kama ugatuzi, devolution. Umeona serikali punde tu tulipomaliza hivi jana, serikali imewachilia bilioni 70 ndiposa sehemu za gatuzi zianze na ziweze kupewa motisha kushughulikia mambo ambayo yanaweza kufanya the local units, the devolved units zisaidie wananchi kujitegemea, sio kutegemea shilingi 200 kutoka kwa mwanasiasa. Kwa hivyo the government sees it at a very critical priorities, the cogwheels that move the economy, infrastructure, water management and all that, and of course plans that harness the collective strength of our people to move them from a poor standard of living to a better standard of living. Otherwise, if you harness this power through wave after wave of propaganda to criminalize any and every process, then we are not getting anywhere. We see it as a priority, those matters, because the concept of marginalization, which embitters sections of the citizens, shall not be addressed properly until the citizen, the small mwananchi, is economically empowered. So uchumi Na maisha bora ya wananchi, health, elimu ni vitu ambazo lazima tuzipe kipaumbele katika serikali, hata tukiendelea na mjadala wa kisiasa. Asante.
Ni msemaji wa serikali Eric Kiraithe hapo akitoa hakikisho kwa umma kuwa kutakuwa na hali ya utulivu na pia akiwa anatoa onyo kwa viongozi wa NASA dhidi ya kumwapisha Raila Odinga kama wanavyopanga kufanya baadaye mwezi huu tarehe 12. Na tukizidi na taarifa nyinginezo, dunia ikizidi kuadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu ulimwenguni, siku ambayo iliadhimishwa tarehe 3 mwezi huu, shirika la watu wanaoishi na ulemavu hutajwa kama mzigo kwa jamii. Hebu tupate taarifa hiyo.
Edwin Kipkogei ni kitinda mimba katika familia ya watoto sita. Akiwa na umri wa miaka 35, ndiye pekee anayeishi na ulemavu baada ya kuzaliwa bila ya miguu na mkono mmoja. Mamake mzazi alijaribu kumtupa kwenye mapito ya ng'ombe ili wamganyake afe, lakini akanusuriwa na wahisani ambao baadaye walimpeleka kwa nyanyake kabla ya kuchukuliwa na watawa wa kanisa Katoliki Dayosisi ya Eldoret.
You're like a scarecrow to others, but that similarly to young children. But I managed to survive. I used to tell them, I did not choose to be born the way I was born.
Alikuwa anakaa na shosho wake kwa sababu mama alipompata akaona hawezi kumlinda because aliona kama ni curse kupata mtoto aina hiyo.
Watawa hao wa The Assumption Sisters chini ya aliyekuwa askofu marehemu Cornelius Korir walijitwika jukumu la kumlea na kumpeleka shuleni. Katika mtihani wake wa KCPE alikwangura alama 479 kati ya alama 700, matokeo yaliyompa nafasi ya kujiunga na shule ya upili ya St Patrick's Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na baada ya kupata alama ya B plain katika mtihani wa KCSE akajiunga na chuo kikuu cha Moi alikofuzu na shahada ya usimamizi wa biashara.
Even somebody born in such a state can one day, one time, be respected in the community. And that has been a motivation in my life.
Baada ya kufuzu kutoka chuo kikuu, safari ya kusaka ajira haikuwa rahisi. Kila alikokwenda alipuuzwa kutokana na hali yake. Katika matukio mawili, meneja wa benki alikosa kumwajiri kwa misingi kwamba hangeweza kuhesabu fedha.
Because I'm looking for a job maybe in a bank. These people perceive me that I cannot count money. I think I'll mess up with. So that is what I think they saw.
Na baada ya masaibu hayo, maisha yake yamebadilika. Mnamo mwaka 2014, Edwin aliajiriwa na serikali ya kaunti ya Elgeyo Marakwet kuwa mhasibu mkuu katika kitengo cha ukusanyaji ushuru. Azma ya kutaka kushindana na watu wanaojiweza imemfanya kuwa mfano wa kuigwa. Licha ya ulemavu na masaibu aliyoyapitia, ndiye pekee aliyekwenda shuleni na hatimaye chuo kikuu katika familia yao, na sasa ndiye tegemeo la jamii.
If I fail, begging will not be an option. Because you see somebody, he has both legs, maybe he is crippled in a way, or one hand, but you see this person, he can do something. But he chose to beg.
Katika kaunti ya Migori yupo Eunice Mboya ambaye licha ya kuzaliwa mzima aliugua maradhi ya meningitis akiwa na miaka 12 na kuishia kwa bubu na kiziwi mnamo mwaka 2004. Tulizungumza naye kupitia mtaalamu wa lugha ya ishara.
That time, people were coming with different ideas. Some were thinking that it was time now for marriage, but how? I was deaf. How would it happen?
Aliibuka kuwa mwanafunzi bora mlemavu katika mtihani wa KCPE wa mwaka 2006 alipojizolea alama 317 katika shule ya viziwi ya Kuja. Mnamo mwaka 2010 akawa tena mwanafunzi bora katika mtihani wa KCSE wa walemavu. Alijiunga na chuo kikuu cha Maseno, lakini kabla ya kufuzu mnamo mwaka 2014 akajikuta kwenye siasa.
Given a chance, these people can work, they can go to the universities, and they can be employed the same way others are employed.
These children are gifted. They have talents. They can do better than people see.
Maisha yao Edwin, Veronica na Eunice ni dhihirisho kamili la namna bidii, ukakamavu na kujitolea kwa walemavu kwaweza kuwa chanzo cha ufanisi, alimradi wapewe fursa. Shadrack Miti, KTN News.
Naam, na taarifa hiyo ya Shadrack Miti ndio inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN na wapisha wanaspoti kwenye Zilizala Viwanjani. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane saa 1.